Msongamano na upotezaji muda huenda ukawa historia katika kivuko cha Likoni kuanzia Disemba. Hilo ni kutokana na matarajio ya kukamilika kwa daraja la kuelea linalojengwa kwa azma ya kurahisisha uvukaji kutoka kisiwani hadi upande wa pili Likoni. Inaarifiwa shughuli zimekamilika kwa asilimia 92 na kilichosalia hakina uzito tena.
We have the ferry, the Likoni ferry, which every day would transport about 300,000 passengers from the island to Likoni side. And because of the need of social distancing, they'll be walking as if they are on the island itself. We shall be able to contain the virus because people will be walking. They'll be walking normally, but also keeping social distance. With 1.9 billion shillings, this is true value for money.
Daraja hili lilogharimu shilingi bilioni 1.9 lina urefu wa mita 824 litatumika kwa muda ili kukidhi mahitaji ya wakazi kabla daraja kubwa kujengwa.
Mombasa Gate Bridge, that's a long-term solution. That bridge will be about 70 meters high to allow the ships to come under. That project is being designed right now. We believe we shall go to tender after design is complete by the month of June 2021. And with that, construction should start by December 2021. It is co-financed mainly by the government of Japan through JICA, and it will take a period of about 4 years. It will be a major, major, major iconic feature. After it is done, then this bridge will be dismantled and assembled somewhere else, in where else, maybe Lamu or somewhere else where it can be used. So it is not an investment which will go down the drain.
Mchoro wa daraja halisi la Likoni unasanifiwa kabla ya ujenzi unaotarajiwa kuanza Disemba mwakani. Frederick Kai, K24, Mombasa.